Kikubwa kwanza tukiangazie katika idara yetu kwanza ya Azam Football Club. Msimu huu tumekuja kivingine ambavyo watu wanatufikiria, japokuwa habari ya mjini saizi imekuwa ni yule mtoto ambaye ameibiwa kutoka kwao na amepelekwa kwa watu wengine, ndio habari ya mjini kwa hivi sasa. Ukipita katika baadhi ya sehemu nyingi tofauti tofauti huko mjini na picha zake zimebandikwa, lakini bado anaendelea kukwambia kazi wanayo, wanawaambia kina nani, wanawaambia mtaa wa pili. Lakini sisi tukiwa kama watoto wa Chamazi, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu bora ambayo itaenda kuleta ushindani kuelekea msimu 2024 2025. Lakini hilo moja. La pili pia ambalo tumelifocus sana msimu huu ni kuelekea katika michuano ya tournament ya CAF Champions League. Hichi ndicho kitu ambacho tumekidhamiria kweli kweli, tukiwa kama idara ya mashabiki pamoja na uongozi mzima wa klabu ya soka ya Azam FC tumedhamiria kweli kweli kuhakikisha basi tunaisapoti timu yetu na kufika katika hatua ya makundi. Hiyo ndio target yetu ambayo tumeiplani msimu huu 2024 2025, walau tuweze kufikia tu katika hatua ya makundi, pengine huko ambako tutakapojaliwa kuvuka ni inshallah kudra za Mwenyezi Mungu, lakini plan target ya club ni kufika katika hatua ya makundi ya michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbuke kwamba katika ardhi ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni timu pekee tu ambayo zinaiwakilisha taifa, ambao tukiwa tunamaanisha wakati tunapokuwa tukienda katika tournament za CAF Champions League. Nadhani kwa upande wetu, kwa upande wa Azam FC pamoja na Young Africans ndio timu ambazo zinazoiwakilisha bendera kwa katika michuano hiyo ya kimataifa barani Afrika. Lakini ukirudi katika kombe la shirikisho, wako ndugu zetu Coastal Union, wagosi wa Kaya pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mimi na imani kwa upande wangu sahili ambazo zimefanywa na hivi vilabu vyote viwili ni sahili ambazo wameangalia ni mapungufu yapi ambayo yapo kwa ajili ya kuhakikisha basi msimu ujao wanaenda kufanya kile cha tofauti kabisa. Japo tukiwa kama sisi katika michuano hii tukiwa kama underdog, tunaingia ki underdog zaidi kwa ajili ya kufika katika hatua ya makundi. Hiyo ndio miongoni mwa plan ambazo tulizokuwa nazo tukiwa kama Azam Football Club. Lakini kwa upande wengine wao wanachokidai ni kuvuka ile hatua ambayo wameweza kufika. Ukiwasikia Yanga wanachokizungumza, wanataka kufika hatua ya robo finali, yani kwa msingi wa mwaka jana walikuwepo katika robo finali, msimu huu wamepanga at least waweze kutolewa kunako hatua ya nusu finali. Lakini ukiangalia katika Simba huko wanakokwenda hakuna, basi waende at least wakafike hata hatua ya finali ili waweze basi kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vizuri bendera ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa tukitoka huko kwa taarifa ambazo mjini kidogo leo hii tangu asubuhi na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kuhusiana na usaili ambao wameufanya ndugu zetu Young Africans, kitendo cha kumsajili Clatous Chota Chama. Nazungumzia kiuchambuzi nao. Katika ishu ya uchambuzi tukizungumzia klabu ya soka ya Young Africans pamoja na Clatous Chota Chama, ukiangalia ni kitu gani haswa ambacho Yanga watakideliver kutoka kwa Chama na kitu gani haswa ambacho Chama anaweza akawaofa Young Africans, ni usaili ambao wameufanya. Utakliki kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo lazima uvizingatie katika saili ambazo wanazozifanya. Obviously tumeshuhudia kwa dirisha dogo likifunguliwa, tumemwona Augustine Okrah akisajiliwa na klabu ya soka ya Young Africans. Sasa tunajiuliza maswali mara mbili mbili. Umemsajili mchezaji kama huyu Augustine Okrah, vipi ameclick kunako klabu ya soka Young Africans? Haja click, ndio maana unaona wameamua kuachana naye. Basi upande wangu mimi, kwa upande wa Yanga wamelamba vitu na wamelamba dume kweli kweli kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Ila sasa ukitaka kuamini ya kwamba mpira huwa una maajabu yake, mpira huwa una maajabu yake. Unaweza kumwona Chama ameenda kule alafu ukakuta Chama asiperform. Unaweza kumwona Dube amekwenda kule ukamkuta Dube asiperform. Lakini pia kwa upande wa Simba tuone, huwezi kuingiza ingizo la wachezaji takriban wachezaji 8 ukasema nimeingiza ingizo la wachezaji 8 natarajia kwenda kuchukua ubingwa. Haijawahi kutokea, lakini ngoja tuone kama itakuja kwa mara ya kwanza, kwa sababu mimi tangu dunia imeumbwa sijawahi kusikia kuna timu ambayo imeshawahi kusajili wachezaji kuanzia wachezaji 9 na hiyo timu ikaenda kuchukua ubingwa.
Tangu nimezaliwa sijawahi kusikia hivyo. Yani timu inaingia sokoni kwenda kuchukua wachezaji wasiopungua wachezaji 9. Hao hao wachezaji 9 wanakwenda kupambana, mwalimu bado hajafika, alafu katika hao hao watu ambao wanaingia kupambania timu unaenda kuishuhudia timu inakwenda kuchukua ubingwa. Brother, tutakuwa tunadanganyana kwa sababu utakuwa yani tena tutakuwa tunadanganyana kwa namna gani? Yani hizi timu ambazo sasa ziko chini na wewe timu ambayo umeingiza kuingiza usaili wa watu wengine wapya, tutakuwa tunadanganyana tena, tunakuwa tunadanganyana sana, kwa sababu hawezi kuniambia unakwenda kufanya usaili wa wachezaji wasiopungua 9 plus then unataka kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Bro, mpira sio mwepesi kama unavyofikiria. Ni lazima kidogo chemistry, tukae tuzoeane, tufahamu. Labda kama huyo Simba inasadikika wanamtaka Debora, usikie okay, Debora kumbe anatumia mguu wa kushoto, Debora nikimwekea pale anaweka, kumbe nikimwekea hapa anaweka. Umeona Mpozu tunasikia tena Simba nao pia wamemalizana naye. Yani ni vitu, yani ni kila mchezaji ni lazima kidogo aende kumsoma mchezaji mwenzie, ni kitu gani ambacho nikifanya kwa mchezaji huyu ama nikimwekea set pieces ya namna fulani katika uwanja, basi mchezaji anaweza akaitetea haki pasi yangu. Hicho ndio kitu ambacho mimi nachoweza kukiangalia kwa upande wa Simba, lakini pia vile vile tukiangalia, tusubiri hapo baadaye, kwa sababu tumeona saa 1 usiku wana jambo lao, hatujajua ni jambo gani ambalo Simba analo na hatujajua ni kitu gani ambacho Simba anataka kwenda kuwatambulishia umma kwa kwamba kuna mchezaji ambao wamemsajili. Walizungumza na kusema saa 1, ngoja tusubiri saa 1 ifike tuone ni kitu gani ambacho wanachokwenda kukifanya kwa upande wa Simba. Lakini kwa upande wa Yanga kwa kupitia Clatous Chota Chama, no doubt wamefanya vizuri kumsajili sawa, lakini Chama inabidi akija sasa Tanzania, sababu hivi za I thought yuko Zambia, but atakapokuja Tanzania inabidi pia afikirie vitu mara mbili mbili, ya kwamba Tanzania pamoja na mashabiki wa Yanga wanataka kitu kutoka kwa Clatous Chota Chama. Kitu gani ambacho Tanzania wanachokitaka kutoka kwa Chama? Chama mwenyewe ndio atakayeamua kwenda kuwaonesha ni kitu gani ambacho wanaweza kukiaffordable ama akaweza kwenda kuwaofa mashabiki wa Yanga Africa. All in all, sina kingine cha kuzungumza, lakini kwa hapa naomba niishie tamati na niwashukuru sana.